Wametengeneza gang, lakini unajua wametengeneza gang ndogo, wako na gang ya watu saba, na mimi niko na gang ya mahasla wote wa Kenya. Wale watatuweza kweli? Nyinyi nawauliza Migori, watatuweza? Watatuweza? So mimi nawauliza, na mtu asituletee mambo ya ukabila. Sisi hatuna biashara na ukabila, tunaelewana? Kama ni mama mboga wako Awendo, wako Mombasa, wako Kakamega, wako Kisumu, wako Eldoret, wako kila mahali. Kama ni bodaboda ni hivyo, kama ni wakulima ni hivyo. Tunaelewana? Boss, Mosmos. Mosmos. Sawa sawa. Sijui kama tumeelewana. I want the young people, I want you young guys, you must listen to me. I want to tell you, it is the responsibility of government to make sure that you have an opportunity to work. It is the responsibility of government to make sure that you have an opportunity to do business. And it is your responsibility to elect that government. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo wewe kama kijana wa hapa Awendo na Migori, musicheze karata ya pata potea na kura yako. You must vote where your interests are. Where the opportunity to create a job for you is there. Where the opportunity to do business is there. That is where you must put your vote. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Sasa watu wa Migori, wacha nimalizie kwa kusema hivi. Si mimi hapa, si mnajua mimi ndio nilisaidia baba? Nyinyi mnajua. 2007 mimi ndio nilisukuma mambo ya baba kweli kweli, mpaka baba akakuwa prime minister. Ni kweli ama si kweli? Juzi nimesukuma ingine ya Uhuru Kenyatta hapa mpaka akakuwa president. Saa hii wameungana wanasema ati mimi nisipate. Nyinyi mtakubali hiyo maneno? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Hapana, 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 that's not fair. Ama namna gani jameni? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Awendo, eh? Sijui kama tunaelewana. Si hawa wazee na ni watu tunawaheshimu sana. Mimi nimesaidia baba, mimi nimesaidia Uhuru. Nimesema safari hii wacha nisaidie mama mboga, wacha nisaidie huyu wa bodaboda, hata na wao niwapandishe ngazi ya bottom up waweze kuja juu. Kuna makosa tukipandisha mtu mwenye hana kazi apate kazi? Kuna makosa tukisukuma mtu mwenye biashara yake iko chini ipande juu? Si mtaniombea hawa wadosi ama ni aje? Mtaniombea hawa wadosi wawache kunilima? Waambie huyu Ruto ndiye atatusukuma sisi mahasla wote tupande hiyo ngazi. Tuko pamoja? Wapi kura ya William Ruto hapa nione ya hasla, ya hasla, ya hasla, ya hasla. Na unajua mimi nitachunga hii watu yote, hakuna mambo, nitachunga hawa, huyu nitachunga, nitapatia askari mingi mingi, wao wanatembea tembea na kufanya maneno mzuri, no problem. Iko shida gani? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Haya, mi naona imenyesha. Sasa kwa sababu huyu Jared, wewe Jared, panda hapa juu. Huyu Jared Kopio huyu aliniambia, wewe panda kwa gari ya mdosi hapo. Sasa huyu Jared Kopio aliniambia kuna watu wa bodaboda hapa Awendo, na ameniambia ni vikundi 48. Na mimi nimekuja na shilingi milioni 1.5 yao. Nataka wafanye, nataka hiyo biashara yao, hiyo sacco yao, waweke hiyo pesa kwa sacco, wainue hiyo biashara ya bodaboda. Sawa sawa. Na ameniambia kwa hii masoko hapa kuna mama mboga, si ndio? Kuna watu wa kuuza samaki, Kuna watu wa kuuza mahindi, kuna watu wa kuuza mboga, kuna watu wa beba beba. So pia nitampatia another half a million shillings ya kupatia hii mama mboga na hao watu wa hapo. Na mimi nataka munisikize, hiyo pesa nimewapatia ni pesa kidogo sana, lakini mwaka ujao, hii mnanisikia? Nataka usikize ya muhimu. Mwaka ujao hatutawaletea pesa ya mfuko ya mtu. Mwaka ujao tunaweka budget ya serikali, tunaweka 120 million shillings every year, every constituency ya kupatia hawa mama mboga na bodaboda na wale wa biashara ndogo ndogo wainue biashara yao. Migori, mnanielewa? Wewe bwana Kopio. Haya.